Afya bora ndiyo kimbilio la kila mtu. Maneno haya yamejidhihirisha kwa vitendo kutoka kwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama, baada ya kutembelea hospitali ya mkoa na kituo cha afya ya Mazwi na kuweza kutoa mchango wa vyandarua 200.
Fursa hii kwanza kuwashukuru viongozi wa hospitali kwa kunikaribisha kuja kutembea kwa mara ya kwanza tangu nimeteuliwa. Leo ni mara ya kwanza kufika hapa, na lengo kubwa la kuja hapa ni kuja kujua changamoto ambazo mnazo physically, sio kwa kuambiwa. Nitembee hospitalini nijue kuna changamoto gani, basi mimi kama mbunge ambazo changamoto ziko ndani ya uwezo wangu basi nitaweza kuzitatua, na nyingine ambazo ziko nje ya uwezo wangu mwezi wa pili Februari basi nitaenda kuzisemea bungeni. Lakini pia kingine, leo pia nimekuja na neti 200, nimekuja kudonate neti 200 hapo hospitalini. Najua changamoto ya neti ipo. Kwa hiyo nataka wagonjwa wetu wanapokuja hapo hospitalini basi wapate neti. Kila
Nafikiri wote tumeshuhudia Mheshimiwa mbunge ametoa msaada wa vyandarua 200. Tuna imani sisi tunazo vitanda 212. Kulikuwa na vyandarua vyetu, lakini kuwa na vyandarua vipya vile vile kwa maana ya akiba na unafanya replacement pale vinapohitajika ni vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa tuna imani kabisa msaada aliotoa Mheshimiwa mbunge unasaidia kwenye hilo lengo la kuhakikisha kwamba kila kitanda kinapata chandarua kwa ajili ya kumkinga mgonjwa na malaria anapokuwa kwenye hospitali yetu.
Naye Alfred Mbalamwezi, mganga mfawidhi katika kituo cha afya Mazwi, ametoa shukrani kwa Mheshimiwa John Pombe Magufuli na kueleza changamoto ya kituo chake kwa mbunge Mheshimiwa Irene Ndyamkama.
Kwanza kabisa namshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kuboresha kituo chetu. Kabla kituo hiki hakijaboreshwa, ilikuwa kinatoa huduma za kiwango cha chini, huduma chache. Lakini baada ya Mheshimiwa Rais kuboresha kituo chetu, sasa tunatoa huduma zote kulingana na tuseme zinaelekea na hospitali ya wilaya. Kwa upande wa wajawazito wanaokuja kujifungua hapa, kwa mwezi tunapokea wastani wa mama 351 mpaka 400.
Vitanda vya kutosha, mashuka, hamna backup generator. Ina maana hata kama mgonjwa akifa hawezi kuzuia chochote, maana muda wote umeme ukikatika hawana backup generator. Kwa hiyo tunaomba watembelee, waje waone ili waweze kutatua hii changamoto. Na mimi kama mheshimiwa mbunge nimesema nitakapokuja mwezi wa tatu basi nitachangia vitanda, ila pia na wao pia waje waone changamoto ambazo zipo, na pia naomba pia madokta, manesi wasichoke, watuvumilie. Changamoto tunajua ni nyingi, lakini tutazitatua taratibu. Waendelee kuwahudumia watu wetu vizuri, wasiwachoke, wawape first customer service.